Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ilikuwa ni tarehe kama ya leo ambayo siwezi kusahau katika maisha yangu. Kaiser, ilikuwa siku kama ya leo ambayo huwa nikifikiria huwa nalia sana. Unataka kujua ni kitu gani ambacho kilitokea? Nauliza, unataka kujua? Unataka kujua? Ni siku ambayo nilimpoteza babangu. Babangu! Hakuna kitu kibaya kama kupoteza furaha katika maisha. Babangu alikuwa ni kila kitu. Babangu alikuwa ni kila kitu. Pengine hata maisha haya ya kijingajinga haya nisingekuwa naishi mimi. Na mimi nitamani kusoma. Nitegemea kabisa baba akinisomesha nitakuja kuwa na maisha mazuri. Mimi sio mpumbavu kama wengi wanavyodhani. Mimi sio boya kama wanavyoniita. Kuna watu wanitegemea hivi katika familia. Nahangaika, napambana, napigana na maisha, kufa kupona, mradi familia yangu ile. Lakini nahisi kabisa maisha yangu yakuwa mazuri kama babangu angekuwepo. Kaiser, na hii ndio historia yangu fupi ya maisha yangu. Ilikuwa ni tarehe kama ya leo na muda kama huu. Ndio maana nimekuita tusherehekee pamoja siku yako. Lakini nimeumia sana ilipokuja taswira ya sura ya babangu. Wacha tuendelee kufurahi.
Oya, anaitwa Blaise Kinyambe. Siku kama ya leo tunapata kuitazama hii hapa mzee wangu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.